Character ambayo unaicheza Mwamposa, ulivyoambiwa na producer ambaye ni Isarito kwamba kule utacheza character namna hii, ilikuwaje?
Nilivyoletewa ile character kiukweli nilifurahi. Nilifurahi kwa sababu producer Isalito alivyoniletea ile character ananijua kwa engo hiyo Ningefit kama nilivyoweza kufit.
Ungefit.
Yaani nimefit hadi nimepitiliza. Kwa hiyo nilifurahi kuona naenda kumcheza mtu ambaye namuweza kumcheza. Shida kubwa ilikuwepo kwenye kumwandaa tu. Kwa okay, nimemsoma Mwamposa. Nimtengenezee tabia gani? Kwa sababu mwandishi akamwandika Mwamposa. Mwamposa yuko 1 2 3. Lazima Mwamposa sasa nimtengeneze kuanzia mavazi, nimtengeneze kuanzia saini zake zile, umeona ile shingo, sijui atafanya hivi, sijui.
Ambayo hiyo umefanya wewe hiyo.
Hiyo mimi mwenyewe yani.
Aha.
Nilikuwa nakaa
Kwamba na shingo hivi ni wewe.
Kwa Mwamposa akiongea kipaniki lazima afanye labda Mwamposa yeye kuna muda akitaka kumzingua mtu, kumtoa mawenge, ni lazima kwanza ajitambe, yani ajisifu. Umenyo Mwamposa. Unejo Mwamposa. Vitu kama hivyo. Kwa nikaanza kumtengeneza mavazi, namshukuru Mungu. Na designer wangu mmoja nimekuwa naye mkoani. Kwa hiyo kazi ilivyoenda Mbeya, anaitwa Lay Plan, huyo yuko Soweto.
Mbeya.
Kwa hiyo kazi ilivyoenda Mbeya nikamtafuta. Bwana, na jambo langu hili hapa. Soma script. Basi jamaa akasoma, akasoma, tukaanza kumdesign, kumchora sasa Mwamposa. Kwa Mwamposa inabidi awe na kiatu cha namna hii. Mwamposa inabidi koti zake ziwe 1 2 3. Ndo tukamtengeneza ule Mwamposa. Kwa mavazi tu ukimwona Mwamposa kabla haja perform una enjoy kwanza kumuona. Kwa hiyo akija kuperform lazima akukere. Ndio maana kuna watu wengine wanamchukia Mwamposa kwa sababu tumemtengeneza kuanzia mavazi, sign, nini.
Character.
Yeah, vitu kama vile. Kwa hiyo nilimpa kile producer ambacho alikuwa anatarajia kupata kwangu, lakini nikamsurprise zaidi kwa kufanya vizuri zaidi.
Nice. Na umefanya vizuri.
Yeah, ndio maana ni Mungu.
Especially the signs that you are showing, sign ambazo unatuonyesha. Yani watu wengi wanakuwa wanavutiwa nazo zaidi. Umefanikiwa kumbuild Mwamposa. Safi sana, hongera sana.
Nashukuru sana.